Kwa jina naitwa Ayubu Lianga, ni mfanyabiashara wa hapa maeneo hili. Ili tukio hii ajali ama ilikuwa kama muda saa 12 mlio ulisikika. Kwa tukahofia ni nini? Kwa watu kusema hadi msikitini walitangaza, jamani msaada msaada, ujeni muokoe watu, msaidieni watu. Kwa watu tukatoka Nduki. Tulivyotoka Nduki tukaja tukaangalia. Kuangalia kusema kweli ni ajali kubwa. Ajali kubwa na gari kama mnavyoyaona wenyewe waandishi wa habari ndio hivyo ikawa. Kwa hiyo nikafanya jitihada muda mwingine kuokoa watu, wengine ndio hivyo majeruhi, wengine ndio hivyo kama vikaja kaondoka, akafanya ambulance zikaja zikafanya zikaondoka. Kwa hiyo kufikia hiyo habari kwa jinsi kama inavyoona, kwa vile na sisi macho kwa tazama, kwa akili yetu tunasema hiyo gari ndio imepamia huyu aliyekuwa amepaki. Basi la Penation ndio limefanyaje, limepamia lori.
Kidogo tumetembea kama kilomita sijui kama 10. Tumekutana na beli hapo mbele. Kizuizi kile ambacho kinakuwa ni kizuizi cha ukaguzi, sio ukaguzi wa nini sijaelewe. Kimefunguliwa upande mmoja. Kimefunguliwa upande mmoja, upande kimefungwa. Dereva alikuwa na spidi kidogo pale. Alipoanza kuipita ile nani ile beria ile, mara kidogo kastukiza kaona gari limepaki mbele yake. Na alikuwa na spidi kidogo. Ile namna sasa ya kuikwepa ile gari iliyokuwa imejaa kwenye nani kwenye cabin yetu, kwamba bila hivyo basi tuivae uso kwa uso. Ilibidi sasa aingie mkono wake wa kulia kama kulikwepa lile lori. Basi katika kutaka kulikwepa lile lori, kumbe kawa kama amechelewa. Alipolikwepa kidogo kuirudisha gari huku, basi akawa ameliparamia lile gari. Na ndio sasa abiria waliokuwa mkono wa kushoto waliumia, wanaumia sana. Mmoja wapo ni kijana wangu huyu, anko wangu ambaye tulikuwa tu safari moja. Nilikuwa nafahamia watu wanne, wakubwa watatu na mtoto mmoja, ambao wengine mimi mwenyewe nimepata tu majeraha kidogo, nimepatiwa huduma hapa hospitali ya Tabora hapa nimepatiwa huduma. Nashukuru pia nimepata huduma nzuri, na kijana wangu pia bado anaendelea kumhudumia. Kweli namshukuru Mungu, familia yangu baadhi ya wengine, mke wangu nilikuwa naye pia nimesafiri naye na mtoto wangu mdogo na mimi pia tuko salama vizuri, isipokuwa kijana wangu huyu ndio amepata maumivu kama haya mnavyoona hapa. Huyu kijana baada ya pale kwenye tukio nilipomuona kwa mara ya kwanza kabla hajawekewa vitu vyovyote hapa, nimeona chini ya goti hapa pamepasuka miguu yote miwili. Alafu pili nimeona mkono wake ule wa kulia umejikunja kabisa, na nadhani kwa sababu ni kitu kama amevunjika, nadhani mkono wa kulia umevunjika. Na hapa sasa kwenye vitu kama hivi ninavyoona hapa, naona kama anakojoa mkojo wa damu. Naona kama anatoka damu. Kwa hiyo nadhani sehemu ya nyonga ameumia pia. Mimi makazi yangu ni Dar es Salaam. Ninaishi Dar es Salaam. Nafanya biashara zangu, niko Kariakoo, makazi niko Buguruni. Nimekuja huku kwa ajili ya kutembelea ndugu.
Mimi naitwa Naftali Bakunda Zia, natokea Mkuranga, kijiji cha Kisegese, kitongoji Msanga Pwani. Yaani hii ajali imetokea kuanzia hapa Tabora tunataka kuelekea Mpanda huko. Yaani nitashindwa kueleza kwa sababu moja. Yaani ilikuwa inaenda ghafla tu, mimi nilikuwa nashika pazia nazuia kama vile upepo tu. Ghafla nasikia kama vile tairi kama inatoa upepo. Cha ajabu ndio hivyo tena. Nashtuka tuko chini, inagaragara chini kule. Yaani kama vile nazunguka kama vile niko naota. Kumbe mguu mmoja tayari umeshavunjika, mguu wa kulia. Mguu wa kushoto huko juu. Dereva mwendo wa kawaida tu, labda kulingana na barabara. Mwendo wa kawaida. Sio kama ni mwendo kasi, hamna, mwendo wa kawaida.
Nilikuwa niko macho tu, maana nilikuwa naangalia angalia hali ya hewa tu ya nje. Sema tu kale upepo kama ndani ya gari. Asante.
Mmepokelewa hapa Kitete na huduma mnaionaje?
Huduma ni nzuri, tunaendelea vizuri na mpaka sasa hivi niko nahudumiwa. Huduma ni nzuri, inaendelea vizuri, wanaendelea kutuhudumia vizuri tu.
Katika ajali hii iliyotokea, wahanga wa ajali tuliowapokea walikuwa jumla ni 20, lakini kwa bahati mbaya mpaka tunafika kati yao 20, mmoja alikuwa tayari ashapoteza maisha. Kwa jinsia kati ya hao 20 jinsia ya kike walikuwa 8 na wanaume walikuwa ni 12. Kwa umri kati yao 20 watoto walikuwa ni 3 na watu wazima walikuwa ni 17. Hali za majeruhi au wahanga wa ajali hiyo, wagonjwa 15 walipata majeraha ya kawaida, hayakuwa mabaya sana, wanaendelea vizuri na tumewapa huduma katika kitengo chetu cha dharura. Lakini wagonjwa 4 walikuwa na hali mbaya, ambapo mmoja amelazimika kuingia kwenye chumba cha upasuaji ghafla kuwekwa hali yake sawa, na wawili tumewachunguza hali zao, inaonekana watapewa rufaa kuelekea hospitali kubwa zaidi za kanda ili kuweza kupewa huduma za kibingwa zaidi. Lakini mmoja mpaka sasa ndo tuko naye wodini, tunaendelea kumhudumia. Na katika kwa hali ya kifo, mmoja ndo aliyepata madhara hayo ambayo alikuwa ni mtoto mwenye takriban miaka 3-4, na mpaka sasa mwili umehifadhiwa katika chumba cha marehemu kwa taratibu nyingine za kuwasiliana na ndugu na kuendelea kupata huduma zaidi. Na hiyo nadhani ndio hali halisi tulionao, taarifa tulizonazo kwa sasa kuhusiana na ajali iliyotokea.
Mimi majina yangu ni kamishna msaidizi wa polisi Constantine Peter Mbogambi. Mimi ni kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Tabora. Ni kweli kwamba hiyo ajali imetokea na imetokea maeneo ya Pangale asubuhi ya leo, na ilihusisha magari mawili ambayo ni basi lenye namba za usajili T 519 DXH, ni basi aina ya Higer la kampuni ya Happy Nation. Basi hiyo ilikuwa ikiendeshwa na dereva Wilson Sinai, jina lingine Nyonyoma, na iliigonga kwa nyuma gari na lenye namba za usajili T 295 EBS aina ya Howo la kampuni ya Dangote Industries lililokuwa limepaki pembeni upande wa kushoto likiwa na mzigo wa simenti. Katika ajali hiyo mtu mmoja amefariki ambaye ni aliyejulikana kwa jina la Yumwema Kumba Charles ambaye ni mtoto wa miaka 4, na watu watatu wamepata majeraha makubwa ambao mmoja ni Michael Masanja miaka 31 na mwingine ni Mafuta Bakunda ana miaka 38 na wa mwisho ni Nathan Makundi yeye ana miaka 48. Dereva aliyekuwa anaendesha gari hilo, basi hilo, anashikiliwa na polisi, lakini dereva aliyekuwa anaendesha hii gari ambayo ni lori alikimbia na kupata kujulikana.